Na swala la marathon. Swala la vijana, katika daftari letu la wahandisi tuna jumla ya wahandisi waliosajiliwa 40,000. Asilimia 70 kama 30,000 hivi ni vijana. Ni wengi, ndio watu walio wengi katika jumuiya yetu. Wingi huo unatokana na kwamba sasa nchi inajengwa, watu wameelimika, vyuo viko vingi vinatoa wahandisi, kuna vyuo 11 katika nchi hii, lakini bado wazazi wana mwamko, wanapeleka vijana kusoma nchi za nje, sana sana wanakwenda China, wanakwenda India, wanakwenda Malaysia, wanakwenda Uganda, wanakwenda Algeria na nchi zingine. Kwa hiyo kwa mwaka tunapokea vijana 4,000. Ni maendeleo makubwa ambayo yanaendana pia na uchangamfu wa uchumi. Uchumi wetu unajengwa, nchi nzima hii ni site. Huwezi kutembea kilomita moja hujaona majenzi. Kwa hiyo tunapokea vijana wengi na wamekuwa wengi. Na ni vyema sasa tukatoa kipaumbele kwa vijana. Tuwapitishe katika njia isiyokuwa na mbigiri. Tuwapitishe katika njia isiyokuwa na vikwazo. Kwa sababu sisi tushafika mbele, tunajua wapi pana kikwazo. Kwa hiyo siku zile mbili tutawatia moyo, tutawapa ramani ya vita. Tutawaambia ukitaka kuwa mjasiriamali, hii elimu yako hii ni mali, hii elimu yako hii ni biashara. Ukitaka kuwa contractor unakuwaje? Ukitaka kuwa consultant unakuwaje? Kwa hiyo tutaita hizi mamlaka ambazo zinasaidia mambo ya biashara, ziwafunze, ziwarahisishie njia yao. Baadaye tutafanya mafunzo kwa vijana ambao tayari tumesha identify kuwapika. Tuna program atamizi tunaita Youth in Engineering Acceleration Program, ambapo watapata mafunzo, wataweka mawazo yao na ndoto zao katika maandiko, watasaidiwa kuunda makampuni, lakini baadaye tutawapea na makampuni makubwa. Tutawapea na makampuni makubwa wawe kama mentors, wapewe kazi in association na makampuni makubwa ili kuondoa ile riski ya kumpa kazi startup. Na tunategemea wakifanya miradi miwili mitatu kwa kushikwa mkono, baada ya hapo wataweza kutembea wenyewe, wataweza kupaa. Hilo linaanza na linaanza hii tarehe 3 na 4 Septemba, lakini baada ya hapo kutakuwa na mpango, na mpango huo umeandikwa vizuri. Tuna andiko tayari, tunautafutia wadau wa kusaidia, kwa sababu vijana hawa bila kusaidiwa hawana fedha za kuweza kulipia programu nzima.